Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Basi leo ni siku nyingine nzuri, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu wake Makemes. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wote wanaonifuatilia mtandaoni, mlioko nchi ya Tanzania mikoa yote, mlioko Afrika Mashariki, mlioko bara la Afrika na dunia mzima, wote mbarikiwe sana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo acha niende niingie katika ujumbe wa siku ya leo kama Mungu alivyonipa. Nilikuwa nakumbuka tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2022, Mungu kuna jambo ambalo alikuwa amenipa na ikawa ilikuwa sikuzingatia sana. Wakarudia tena tarehe 5 mwaka 2022. Hiyo jambo ilikuwa ni kama hivi, ilionyeshwa nchi ya Kenya ilikuwa kuna ukimya sana ambao ulikuwa si wa kawaida. Ilikuwa hiyo ukimya ilikuwa si ya kawaida. Hiyo ukimya ilikuwa si ya kawaida. Uliona walikuwa hata magari yalikuwa yanapita lakini humuoni mtu pembeni. Yaani watu walikuwa wamejifungia katika nyumba zao. Yaani ilikuwa kuna ukimya ambao hiyo ukimya si wa kawaida na wala si kimya wa furaha. Ndipo wakati katika ile ukimya nikaona rais mpya wa Kenya William Ruto alikaa akihangaika sana, akihangaika sana kutaka kuleta furaha katika mioyo ya watu. Akawa alikana akihangaika hata kuomba, hata alikaa anahangaika kuomba. Ndipo Mungu pale akaniambia uweze kueleza, mueleze yeye na Kenya yote kwamba mimi si Mungu wa siasa. Mungu si wa siasa. Na kuna kitu ambacho alikaa aliniambia, akaniambia waone hao matajiri, watu wote hao ambao wamefanikiwa, sio kwamba wamebarikiwa hao watu, ni watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo unakuta wengine hivi wanajidanganya kwa sababu amepata ile nafasi. Unakuta mtu kama amepata urais au amepata nafasi yoyote uongozi, anakuwa anajidanganya kwamba yeye ameshafika, lakini kumbe bado hajafika. Sasa katika ile ukimya ilikuwa imetawala. Yaani ilikuwa William Ruto alikaa anahangaika sana kuomba, anahangaika kuomba, anahangaika kuomba, lakini alikuwa haoni majibu. Baadaye mwishoni nikaona akipaza sauti yake akilia, akawa naomba, jamani Raila nisaidie. Akawa alikaa naomba, ndio ghafla nikaanza kuona akiwa alikuwa kuna nafasi alikuwa amempa Raila, alikuwa anamwapisha. Kwa hiyo Mungu akawa alikuwa ananieleza kwamba Kenya sehemu pengine wameuza haki yao, Kenya wameuza haki yao. Nimalizie kwenye nisome kitabu cha Saburi 106 mstari ile wa 13. Biblia inasema wakasahau matendo yake kwa haraka, wakalingoja shauri, hawakulingoja shauri lake, bali walitamani sana jangwani, wakamjaribu Mungu nyikani, akawapa walichotaka, akawakondesha roho zao. Ndipo neno la Mungu hapa linathibitisha kwamba wameuza haki yao na hawakumngoja Bwana. Biblia inasema walipokataa kumngoja, hawakumngoja Bwana, bali walitamani sana jangwani, wakamjaribu Mungu nyikani, akawapa walichotaka, akakondesha roho zao. Mwenye sikio asikie neno hili ambalo Mungu aiambia Kenya na rais wake na nchi yote ya Kenya kwa ujumla, katika jina la Yesu Kristo, amen.